Njoni kwa Yesu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni kwa Yesu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito sana, na kulemewa na mizigo mizito sana. Yesu atawapumzisha, Yesu atawapumzisha.
Amen. Naomba bila kupoteza wakati sasa tukaribishe wenyeji, mratibu mwenyeji aje atueleze. Karibu sana mratibu wa makimbilio, uweze kuongea ulicho nacho.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi nashukuru Mungu kwa siku ya leo tulichofanikiwa kupata makimbilio, tumepata 257,000.
Amen. Haleluya. Amen.
Mbezi Juu tunatoa shilingi 500,000.
Amen. Haleluya. Tunamshangilia Bwana Yesu. Hiyo ni Isalenge. Mungu awabariki sana. Anayefuatia sasa, tujaona vitu vikitolewa, mratibu mwenyewe awe na amekaa sambamba kupokea hiyo kitu mzigo.
Hosea Wilson ni mratibu wa kanisa la FPCT King'azi B. Sisi tumechangia shilingi 420,000.
Amen. Haleluya. 420,000. Haya, karibu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi au mimi niliyesimama hapa ni mratibu nawakilisha kanisa la KLPT Betheli Kifuru.
Amen.
Kwa mchungaji Damas Kayanda. Mchango wetu kwa ajili ya wapendwa wetu makimbilio tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 510,100.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi na mimi kama mratibu wa Makongo Juu tunatoa kiasi cha 600,000.
Tamka kwa kujiamini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Makongo Juu tunatoa kiasi cha 600,000.
Amen. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Leo ni mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ndio inavyotakiwa. Sio kila siku namna moja. King'azi B walikuwa wanalinga sana mwanzoni, sasa naona hizi wamepinduliwa. Haleluya. Kwamba tuendelee tu katika haya, ndio tuendelee kufanya kadiri ufanye vizuri, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo saa hizi basi, kwa heshima tena nipende kumkaribisha mratibu wa Mbezi Juu Mr. Ndama aje atueleze jumla ya kiasi ambacho kimepatikana kwa leo, na hatimaye tutaenda kusimama kanisa zima, tutarukaruka tukiongozwa na chorus ambayo watumishi wa Mungu watatuongoza. Karibu baba. Amina.
Isalenge ya siku ya leo tumefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 2,287,100.
Milioni 2. Rudia.
2,287,100.
Yaani, haleluya. Sifa kwa Bwana. Jamani. Amen. Amina. Tunajenga hatujengi? Tunajenga hatujengi? Amen. Twende kazi.
Nami kama mbeba maono ninathamini sana mchango wako, hata tena natetemeka mbele za Mungu kwa dhati kabisa. Kila niingiapo katika maombi nikimwangalia Mungu alivyofanya na atakavyoendelea kufanya. Kwa hiyo nyinyi kupokea huduma hii na kuanza kwenda pamoja na mimi katika haya maono, binafsi ninao moyo wa shukurani mbele za Mungu, ninao moyo wa shukurani mbele zenu, na ninathamini kila mtu sehemu yake. Hakuna hata mmoja ninayempuuza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe uliyefika na kuhudhuria hapa, kwa kweli Mungu akubariki kabisa kabisa. Uendelee hivyo na Mungu ataendelea kukuonekania katika huduma zako, katika biashara yako, katika utumishi wako. Amen. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa nitoe matangazo machache kwa habari ya hii huduma na yale yaliyo mbele yetu. Moja, hii ni kanisa la nne katika mzunguko wa duara letu la makanisa matano, si ndio eh? Hili ni kanisa la nne, tumebakiwa na kanisa moja ili tufikishe kufunga duara mzunguko mmoja. Ni hatua inayofuatia hiyo ambayo ya kufunga duara, yaani pale ndio patamu. Sema patamu. Kila jicho na kila sikio linasubiri hapo, sio, si ndio eh? Kila sikio na jicho linasubiri hapo. Sasa kwa sababu kila jicho na sikio linasubiri hapo patamu, basi naomba tupaheshimishe. Amina. Tupaheshimishe hapo mahali hapo tunapoelekea sasa. Kama ni gari la mwendokasi sasa limeenda vituo vyote, imebakiza sasa liko kama linatoka mjini kule linaenda mpaka Mbezi, liko kituo gani hapa sasa hizi? Kibanda cha mkaa. Safi kabisa. Tuko kibanda cha mkaa, tunamaliza duara letu. Sifa kwa Bwana. Ninayo furaha kabisa na amani kuhusu tukio hilo lililo mbele yetu, kwamba linakuja, linasogelea. Sina shaka na Mungu wangu. Sema na wewe hivyo hivyo, tusiwe na shaka na Mungu wetu, analo jambo jema. Kama amefanya mpaka tukafika hapa, yaani pale palipobaki ni pazuri, hatashindwa hata kidogo. Amen. Kwa hiyo tupaheshimishe. Tunapaheshimishaje? Kila mhusika katika engo yake. Ninaomba tujitoe kivingine vingine. Siku hiyo tupapambe, hiyo siku tuipambe kivingine. Bahati nzuri linaenda kutokea kwenye kanisa ambalo nilikuwepo toka mwanzo. Naomba watumishi wa Mungu mnaotoka kule mpeleke salamu zangu kwa wazee, kwa wachungaji, kwamba ninaomba hiyo siku msijiangushe, msiniangushe, msimwangushe Yesu. Amina. Lakini na sisi tutakaokuwa tunaenda hivyo hivyo tusimwangushe Yesu, kwa maana ya kwamba tupapambe kama vile ni siku ya harusi. Na mimi naomba kwa kweli, kwa jina la Yesu kabisa, nyinyi kwaya leo mmeingia kwenye engo zangu, ninaomba shama wa kwanza nyinyi muonyeshe mfano, kwa sababu mmeyasikia maneno haya toka kwangu moja kwa moja. Ninaomba muonyeshe mfano siku hiyo hiyo. Ninaomba mvae sare ya ujenzi makanisa, T-shirt hizi tunazovaa hizi, ninaomba shama siku hiyo mvae hizi t-shirt. Sema amen. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini tunahitaji na wengine na wengine watakao kuja hapo wawe kivingine vingine. Tuoneshe tunaitukuza hiyo siku, ni tukio. Sikiliza, hili duara naeleza kote kote ninapopita. Hili duara ni duara muasisi linaitwa, tunalocheza nalo hili ni muasisi, kwa maana ya kwamba mwanzilishi wa hii huduma, kama ambavyo mimi naitwa mbeba maono muasisi, maana atakuja na mbeba maono mwingine. Si mnajua hiyo taasisi hii sio inaisha leo, kesho itaendelea, itaendelea, hata mimi nikiondoka inaendelea kwa jina la Yesu.
Sasa atakuja mbeba maono mwingine, huyo hatakuwa mwasisi, atakuwa ni mbeba maono mkuu. Lakini mimi ni mbeba maono mwasisi pamoja na ukumu wa humo ndani mo, lakini nina title ya tofauti. Na duara hili tuliloanza nalo ni duara mwasisi. Kwaya ambayo inaimba ndani ya duara hili ni kwaya mwasisi, na kwa sababu zitakuja na kwaya zingine, ngoja niwaambie, huu mzunguko wa kwanza, kila kwaya iliyoimba ni kwaya mwasisi. Mratibu aliyomo ni mratibu mwasisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ni mwasisi, mwasisi, tunakwenda nayo hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuwa sisi tumependelewa kuwa katika duara mwasisi. Maana yake ni nini? Sio issue tu ya kusema hivi. Maana yake ni hivi, kuwa mwasisi kuna dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka mingi, sema 5, 10 ijayo, wakati hili ni taasisi limeshakuwa giant, limeshakuwa kubwa, waliopo wakati huo hata hawajui lilianza anzeje. Si mnaelewa eh? Kitu kinapoanza na hatimaye kinakomaa, watakuwa wanataka kujua wenzetu walikuwa huko mwanzoni ilikuwaje, kama tunavyojifunza sasa kwenye Matendo ya Mitume, walikuwa wako namna gani namna gani. Bahati nzuri waliweka maandishi, kwa hiyo tunasoma kanisa la kwanza lilivyokuwa linafanya, na sisi tunataka tufanane na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watu watataka wajue kama mlikuwa serious kiasi gani kwenye mambo haya, wale wajao wale watataka kujua. Kwa hiyo sisi tuna dhamana, si issue tu ya kusema tuko mwasisi, tuna dhamana ya kila kitu kukifanya kama mnavyosikia kinatakiwa kifanyike, mnajiongeza, mnafanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tutakuwa tunachorwa. Amina. Namna hiyo mshike. Kuwepo kwenye eneo la kucheza pale, cheza kwa uadilifu, ili wale wengine na tuwe tunafanya hivyo endelevu. Mambo yetu yawe endelevu, yawe sio nguvu za soda, kesho inakuja kivingine mmepoa. Twende moto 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 moto, ili watakao kuja maduara mengine nao wajifunze kwamba duara la kwanza jamani, lililokuwa limeanza katika hii huduma lilikuwa moto wa kuotea mbali, lilikuwa linafanya mambo yake kihivi kihivi. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba hiyo ieleweke. Kwa hiyo kanisa la nne kupanda, tumekuja kwenye pando la nne hili sasa. Sasa tunakuja pando la tano liwe la kitofauti. Kama ni utoaji, basi watu wahamasishwe huko watoe kuliko kawaida, maana ni pando la mwisho, lala salama, fainali, si ndio jamani? Sasa pale akili mkichwa. Tangazo la kwanza hilo tulizingatie. Lakini tangazo lingine, siku ya maombi. Sasa tulikubaliana makanisa matano, kila baada ya Isalenge moja inayofuatia, kabla ya Isalenge lingine, tunakuwa na maombi ya makanisa yote. Mara ya kwanza, wewe unayesikia maneno haya unajipima, unajua ulihusikaje tulipofanya hayo maombi. Kama ninavyokuambia, tuwe serious kwa sababu sisi ni waasisi. Kwa hiyo waratibu wangu, ninaomba hii pointi muichukue, muifanyie kazi vizuri, kwamba naomba mhamasishe maombi ya kufunga na kuomba masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni ya makanisa yote matano itafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 6 2026. Naomba hiyo muishike, itakuwa utaratibu kama tulivyofanya mara ya mwisho. Washirika wa kila kanisa watakuwa wamefunga na kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini wataendelea na shughuli zao za mchana, isipokuwa kwenye saa 10 Ijumaa hiyo wafike wote kwenye ibada. Watahitimisha ibada ya pamoja ya maombi hayo. Kuna vitu vya kuombea vitawekwa mbele. Ninaomba tushiriki kwa ukamilifu. Kwa hiyo waratibu ndio watabaki na washirika kwenye makanisa. Naomba tutoe washirika, tutoe ushirikiano mzuri wa waratibu wa Isalenge la kiroho. Ni sawa na kwamba mchungaji amebaki pale, tumewavika kofia na mamlaka kwa kusimama kwa niaba ya mchungaji. Kwa hiyo kwenye tukio la Isalenge la kiroho, wapendwa wangu, Naomba tuelewane, nyinyi ambao sio waratibu, lakini mwakilishe hii message kwenye makanisa ya kwamba hawa waratibu wetu wanasimama pale kwa niaba ya wachungaji wale watano. Kwa hiyo wakizungumza mambo yanayokuwa yamekubalika kwa habari ya Isalenge, tuwaelewe na kuwapa ushirikiano. Msipowapa ushirikiano hawa ndugu, ni sawa na kwamba hujampa ushirikiano mchungaji huyu, kwa sababu tumeweka pale ili wachungaji wasipate shida. Hatutaki wapate shida wao. Wao wakae wapate muda mwingi wa kuomba kwa ajili ya shida yako ya kiroho, waombe kwa ajili ya mtu aokoke aongezeke kanisani, achangie Isalenge la kiroho, waombe kwa ajili ya kuhubiri Injili, watu waache maovu. Ndio wanachotakiwa wao wakazanie. Mambo ya Isalenge la kiroho, sisi ndio mashemasi katika engo ya Isalenge ya ujenzi wa kanisa. Wote hao mfumo huu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watumishi? Kwa hiyo naomba mtoe ushirikiano, na hiyo italeta image, italeta taswira nzuri kwa maduara mengine. Hilo lilikuwa tangazo lingine, siku ya maombi. Siku ya Isalenge la kiroho la kihistoria, siku ya kufunga ukurasa muasisi, itakuwa ni tarehe 28 mwezi huo wa 6, siku ya Jumapili itakayokuwa imefuatia pale. Kwa hiyo shika hiyo, na tutakusanyikia hapo Mbezi Juu